Mama yake na Majaliwa.
Mama yake na Majaliwa Jackson.
Tunaona Majaliwa amekuwa shujaa katika ajali ya ndege ambayo imetokea katika ziwa Victoria na kuwaokoa watu takriban 26. Mama, unaweza kutupa historia kidogo ya Majaliwa mpaka kufikia ushujaa huu ambao umeufanya siku ya juzi?
Yaani ili ni jambo la kumweza kumshukuru Mungu, maana ndiye anayestahili kupewa sifa. Pasipo Mungu basi hakuna kinachoweza kufanyika. Naamini Majaliwa ujasiri ulioonekana akiweza kuokoa watu hawa kwenye ndege ni Mungu mwenyewe. Lakini katika makuzi ya Majaliwa alikulia hapa Nyamkazi, ambapo ndiko nilikomzalia hapa Hospital Government, na akalelewa hapa, akaanzia shule awali hapa, akamalizia hapa shule ya msingi Nyamkazi, akaenda kidato cha kwanza shule ya msingi, kidato cha kwanza Miembe, kata Miembeni, akaingia kidato cha pili kata Miembeni. Alikuwa anataka kuingia kidato cha pili, tukakostiwa na hali ya uchumi, uniformu, chakula, mahitaji mbalimbali ya huduma ya shule, lakini hayo yakamkosti kutoendeleza ndoto zake za shule. Basi akawa amesimama hapo kutokana na kuhudumia hapa nyumbani kama kijana wangu mdogo sana, na nilimtegemea ijapo alikuwa ni mdogo. Kwa ujasiri wake aliyokuwa nao, anaingia mwaloni, anabeba mizigo ya watumishi ambao ni matajiri, anafanya kazi za pale na pale na wenzake ambao ni kuna grupu la kazi hapo, akitenda kazi hiyo ili kwa ajili ya kutupatia riziki hapa na matumizi ya nyumbani. Lakini si hivyo peke yake, nina baba mlezi wake ambaye anayezaa wadogo wake hapa, ambavyo Majaliwa alikuwa anahitaji kusoma, lakini hali yetu ilivyokuwa ya ukiwa, kutoweza kupata vyenzo, ndivyo vilimfanya Majaliwa asiendeleze kazi na shule. Lakini Majaliwa makuzi yake yalikuwa ni makuzi bora, akiwa anapendeza wananchi, anapendeza na sisi wazazi kwa hali ya kujituma. Pengine mtumbi ungelianguka tu majini, anakimbia eti kusaidia. Na hapo kalikuwa kama kadarasa la sita hivi la tano hivi, kanakimbia. Lakini naangalia mtoto kama mama mzazi na mama mlezi, namwangalia sema huyu mtoto mbona ana ujasiri mwingi hivi. Basi kasema Mungu amwezeshe katika hali yake. Basi makuzi yake yakawa hivyo kwa ujasiri pamoja na upendo na huruma pia. Alikuwa ni mtoto mwenye huruma nyingi sana, nyingi sana, nyingi. Akiona watu wanasumbulika huko, watoto wanachapana, anawabeba. Kwa jinsi hiyo alikuwa ni mtu wa huruma pamoja na upendo. Kwa hiyo mimi hili la jana la juzi limenifurahisha sana. Limenifurahisha sana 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 la kuweza kuwaokoa watu hao kwenye ndege. Mimi kama mama yake alipojitosa.
Mama, mara ya kwanza uliposikia kile ambacho kimetokea katika ajali kwamba Majaliwa amekuwa shujaa na kuokoa hao watu 26, kwanza kabisa taarifa hiyo uliipokeaje?
Taarifa hiyo niliipokea kwa furaha kubwa kwa kuweza kuwaokoa watu ambao tulikuwa si tegemeo yeye aweze kuwaokoa. Nilifurahi sana, nikajiuliza ni ujasiri wa namna gani huo ambao unaofanyika ndani ya mtoto wangu. Kapenya na wavuvi wengine walikuwa huko wana mitumbwi ya mainjini, kakaingia umo ndani ya ndege, akafumua mlango wa ndege kuanza kuwasaidia wale watu kutoka, na wengine wanapokea wanawapeleka nchi kavu. Hilo jambo lilinishangaza sana, kasema ni Mungu mwenyewe. Nilifurahi sana. Hata jambo jingine niliumia sana kuona wote kutotoka pale alipokuwa anapambana kutaka kumtoa rubani, na alipozinduka kutoka kwenye hali yake alipopelekwa hospitali, alivyokuwa amezimia, aliniuliza hilo jambo.
Alinikuta nilikuwa pamoja hapo alipozinduka, akasema mama, warubani wamewatoa. Akasema bado hajawa sawa, anasema usimsemeshe. Lakini baadaye akaendelea kulikumbuka ile, akaniuliza muda wa saa 2, mama, wamewatoa watu wale ambao ni rubani. Alikuwa ananisisitiza, ananionyesha hivi kwa kidole, umepambana kale kashoka nilikokuwa nimeshikilia, wamebomoa, wamewatoa. Akasema mwanangu, hawajawatoa, lakini ni mimi tu humu na wewe humu katika hali mbaya kwenye oxygen. Nilisikia ma ambulance yanakimbiza watu, huenda labda wamekufa. Ndio tukaja tukapata taarifa zima kwamba wamekufa hao watu baadhi.
Na mara tu baada ya kuamka sasa, Majaliwa alikusimulia nini ambacho alikikuta kule ndani?
Majaliwa alinisimulia kuhusu kama nilivyotoka kukwambia, maana yake ni mudadisi kumuuliza. Akasema umepata mbinu gani? Umepata ujasiri upi ambao wakuweza kuingia? Akasema mama, niliweza kupata kashoka ambako nilipewa na munani huyu mzima moto, nikakimbia nako. Nilipokimbia nako nikaenda moja kwa moja kwenye mnani, kwenye lipo, tukaingia kwenye mtumbwi, tukaingia kwenye nani ndege. Alikuwa kuna wenzangu walikuwa wameshikilia kamba na mimi niingie mule ndani ili niende nipasue, ndio ulikuwa ni mpango wetu. Lakini nilipoingia ndani nikakuta maji yameshajaa sana, lakini nikaona nani huyu nahodha anamlengea kwenye vioo, anamlengea kwamba afumue. Lakini akasema kabili kajaribu, lakini nikawa nimezuilika. Hapo kamba tule waliokuwa wameifunga, nikatoka nje, kamba waliokuwa wameifunga walipoivuta kwa sana, nilikuwa nimeshafunga mlango ili wavute, ikavutika, na ulipovutika ukakatika, kamba ikanipiga jicho la mkono wa kulia. Akasema hili jicho, akasema jicho, akasema linaona, akasema naona kama kinani kinaona kidogo kidogo. Basi sema sasa, nikasema sasa hapo je, ungelikufa wewe je? Akasema mama, sasa nilikuwa nimeshajitoa mimi, kwa nimeshajitoa kabisa nipoteze maisha yangu pale, kati ni kuokoka ama ni kufa. Nimejidumbukizako mazima mimi mazima mama. Akasema unajua kuogelea? Akasema sometimes pengine tulikuwa tunaogelea ogelea humu bichi. Akasema ulikuwa na, akasema sasa pale sikulikuwa kuna ndege, kwani ningelienda mbali kusema kwamba nimepotea. Pale pale hapo hapo nilikuwa nachezea kwenye mabawa ya nini? Ya ndege. Singelipotea, lakini ninaamini kwamba nilikuwa napambana kwenda kutoa marubani hao.
Na kwa namna ambavyo serikali imeweza kumsaidia Majaliwa kumpa fursa kadhaa, unaweza ukaiambia nini serikali?
Ni serikali ninaiambia katika habari ya shukrani kubwa. Serikali ninaiambia ninaishukuru sana, ninaishukuru sana kwa ajili ya Majaliwa kumweka kipaumbele, hususan zaidi mama mzazi Samia ambaye ni mama mlezi, mama wa fursa zote. Ninamshukuru sana aliyeweza kumfanyia kitengo cha kumfanya mtoto wangu kuwa mtendakazi wa serikali KKT. Halafu ninaomba kwa ombi kwa wakati huu, naomba mama mzazi Samia ambaye ni mwenye fursa zote, mama wa sebuleni, mama wa chumbani, mama mkaribisha wageni. Naposema hivyo alipo ananisikia ili nalo lisema, ili aweze kumtazama Majaliwa kwa jicho la tatu, aweze kumfikishia ndoto yake ambaye ilikuwa ni kusoma. Namuombea kama mzazi pamoja na mlezi wa Majaliwa. Ninajua nilivyomlea na nilikomtoa. Mtoto alikuwa anakimbia, analeta 200, tunaipika kaugali, hatimaye anaingia tena shuleni. Unaona ana bidii ya kutaka kusoma, hata tukaweza hapa katikati kwa hali ya ukiwa na kutowezeshwa na kutowezekana, akawa amesitisha kazi shule yake, uendelevu wa shule. Lakini ili naliomba na serikali nzima, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wakuu wote, serikali nzima, sekta zote za serikali, wafadhili wote wanaotaka kumfadhili Majaliwa, ninaliomba kwa kumtazama kwa jicho La tatu, ili mtoto wangu aweze kufikia ndoto zake zote, hatimaye na ndoto ya kuitendea kazi serikali.